Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Ebana, alichokifanya Marioo kimekuwa ni kitu ambacho hakikuwahi kutokea kabisa kwa upande wake, na hii bana imepelekea baadhi ya watu kuweza kuhisi kwamba huenda Marioo anaanza sasa mambo ya kiki. Maana du, hali imekuwa sio hali. Tunafahamu kwamba wengi walikuwa hawajui mahusiano ya Marioo. Design kama Marioo anatoka na nani? Maana du, ule ukimya ulikuwa sio ukimya wa kawaida. Sasa wewe kama ulikuwa unafikiria kwamba huenda Marioo mambo fulani yale sio mambo, basi imekula kwako. Bana, Marioo ameweza kufanya tukio kubwa sana ambalo limeweza kuwashangaza wengi na wengi kusema kwamba hili tukio bana, kwa msanii yote Bongo Bongo halijawahi kutokea kabisa. Sio Harmonize, sio Diamond Platinumz, sio yeyote yule ambaye yupo katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava afu na mambo yale ya kiki kwa sana. Basi kwa upande wa Marioo amekuja kuvunja record kabisa na mambo yamekuwa makubwa sana. Basi nikualike tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa kufahamu kile ambacho Marioo ameweza kukifanya na kuweza kupelekea watu kushangazwa kwa ukubwa sana. Kikubwa tafadhali tu usisahau kabisa kuweza kusubscribe, kutani all notification, lakini pia kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, unaambiwa mambo yamezidi kuwa mambo. Hali imekuwa hali kweli kweli. Bana, listi ya wasanii watano kwa haraka haraka tu nikwambia unitajie wasanii watano wa Bongo Flava Tanzania ambao wamefanya vizuri katika mwaka 2021-22, basi hutokosa kabisa kuweza kumtaja Marioo. Alianza kimasiala sana ujue, na alianza kipindi kile cha kuandikia watu nyimbo, yani akaandika nyimbo za kina Nandy, za kina Vanessa baadhi na vitu kama hivyo hapo, lakini pia aliweza kuandika nyimbo za wasanii wa kiume wengi ambao wameweza kufanya vizuri. Sio vizuri kuweza kutaja. Sasa mara baada naye kuweza kuingia katika game, tukatarajia makubwa zaidi, na pia njia ambayo aliweza kutumia Marioo ni njia fulani hivi ambayo kiukweli ni ngumu. Unajua njia pasipo na kike, yani mziki peke yake ndio anaongea. Sasa hicho ndio kitu ambacho Marioo aliweza kukifanya. Yani hatujawahi kuona kiki yake yote ile, hatujawahi kuona scandals mbalimbali, pengine labda tu ya kutoboa pua na vitu ambavyo kubadilisha meno na vitu kama hivyo hapo, lakini ni moja tu ya lifestyle ambayo mtu anajichagulia, lakini sio swala la kiki kusema kwamba anatengeneza kitu fulani kumbe cha uongo, ili mradi tu kiende mjini na vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa upande wake Marioo ni mtu wa kazi tu, kazi tu. Tumeweza kuona kazi zake zimeweza kusogea na mpaka watoto wa kike kuweza kuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wanapata faraja kupitia nyimbo za Marioo. Sasa hali imekuwa kushangaza sana mara tu baada ya wengi kwanza kujiuliza uliza maswali mengi kwamba Marioo yupo na nani katika mahusiano. Ni kama haijaonekanaga kabisa, na haja kutangaza, hajaikonesha na vitu kama hivyo hapo, licha ya baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba Marioo bana ana mtoto na kashazaa na mwanamke mwingine. Maana kuna tetesi zile ambazo zikawa zinasikika sikika za hapa na pale bana, waja na mengi bana. Sasa kwa upande wa Marioo bana, tumeweza kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akikataa kabisa katika medias, yani kufika public kwenye medias alikuwa akigoma kabisa swala la mahusiano. Akimuuliza katika mahusiano anakwambia hajui chochote, no comment na vitu kama hivyo hapo. Haya bana. Sasa jana kuna picha ambazo zikawa zina trend sana. Mimi nikasema hebu ngoja tu nisikilizie mchezo unavyoenda. Kuna picha ambazo zikawa zina trend sana zikionyesha Marioo na yeye mara tu baada ya Marioo kuweza kuandika ujumbe wake fulani hivi kwamba ule wimbo wake mpya ni wimbo ambao ni jina ambalo anapendelea sana kuweza kumuita mpenzi wake, jina fulani hivi majina ya watu wa mbele mbele huko, sijui ni Walatini wale, Wakina nani sijui. Anyway, sio mbaya sana, ila ilikuwa ni kitu ambacho Marioo ameweza kukiandika kama kuamshaamsha, lakini pia kuweza kutilia udambwi kwenye kazi yake mpya Miamoa. Ngoma ya Marioo inaitwaje ile? Shabiki wa Marioo, ngoma inaitwaje ile ya Marioo?
Ah, sijaijua hiyo.
Unajua bana, ngoma mpya kabisa hivi ya Marioo, na akaweza kufanya vizuri kwa sababu wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Marioo. Hebu tuambie kwanza, unamzungumzaje Marioo?
Ah, Marioo ni kijana anayefanya mziki vizuri, haangalii kiki, anafanya mziki kwa ufanisi zaidi, na tunaona mpaka mashehe wanaanza kutabiri kwamba ni mtu ambaye atafanya vizuri kwa mwaka huu.
Okay, na mziki wake kwa ukubwa zaidi unategemea kitu gani the way ambavyo unaona?
Ah, kikubwa burudani, watu waburudike, wafurahi, aingize pesa, basi maisha yaendelee.
Na je, utegemea masuala ya kikiki hapa na pale?
Kiki Marioo hawezi kufanya kiki. Yaani kiukweli Marioo kafanya mziki wake tangia yupo underground mpaka leo hatujawahi kuona kiki zile kubwa, labda za mahusiano za nini, hapana.
Okay.
La vitu vinatokea tu vya kawaida.
Kabla ya kujua kile ambacho kimeweza kupostiwa, uliweza kufahamu kwamba Marioo yupo katika mahusiano na mwanamke gani?
Ujue sometimes uvumi lisemwalo lipo. Mimi sisi tulikuwa tunajua tu ile kitu kikiwa kinasema ujue kipo. Hamna kitu ambacho kinazungumziwaga kikiwa hakipo. Kwa hiyo lisemalo lipo, kama halipo linakuja. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria. Ndio hivyo tayari tushawekwa wazi, tunajua tayari yuko kwenye mahusiano na hakuna mwanaume ambaye hayuko kwenye mahusiano.
Hakuna mwanaume ambaye hayupo kwenye mahusiano. Mahusiano ya Marioo, lakini pia mahusiano ya Mimi Mars. Hawa wawili hawa, maana ndo tayari ashakuwa na mahusiano mamoja. Unayazungumziaje?
Mahusiano yao yatakuwa mazuri kwa sababu wote wana akili, kama wameweza kumaintain nahisi miaka inaenda, kwa sababu tangia tumeanza kusikia karibuni mwaka sasa hivi kwamba wana mahusiano na nini na nini, na kila mtu yuko vizuri, huyu ana kipaji cha kuigiza, cha kuimba, huyu ana nini, kwa hiyo wote wana fight kutafuta pesa. Kwa hiyo mahusiano yao yatakuwa hayana kelele nyingi kwa sababu wote wako busy.
Okay. Wanasema kwamba Marioo bwana akafata pesa kwa Mimi Mars. Hiyo unaizungumziaje?
Sasa Mimi Mars ana pesa gani jamani? Hamna, mapenzi tu, sidhani kama kuna pesa yoyote pale.
Si dada mdogo wa Vanessa Mdee?
Sasa Vanessa kwa sasa hivi kwanza tuseme ukweli anamtegemea mume wake. Sasa ina maana atakuwa anachukua pesa kwa mume wake anampa mdogo wake, mdogo wake ndo ampe tena bwanake. Mimi Mars ana fight, anajitahidi, anafanya vitu vizuri.
Okay, sawa. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na wasanii wengine kwa hiki ambacho kimeweza kujitokeza kwa upande wa Marioo? Maana amekaa muda mrefu pasipo kuonyesha mahusiano yake, lakini mwisho siku akaja kuonyesha mahusiano jana. Una lipi la kuweza kuzungumza kwa wasanii wengine?
Wajitahidi kuweka maisha yao ya private, yaani wao wenyewe ndo wao wanajua. Sisi watupe tu burudani kama hivyo Marioo anavyofanya, anateka soko la Tanzania na Afrika kwa ujumla, anafanya vizuri. Kwa hiyo anaweka maisha yake ya nje ya muziki, anayaweka kidogo, yanakuwa siri, afu yeye ana maintain kwenye swala la muziki. Itakuwa vizuri sana.
Okay, sawa. Bwana, wewe mfuatiliaji wa King Po TV, bwana Marioo bwana kashatambulisha kwamba yupo na mahusiano na Mimi Mars. Kwa upande wako wewe una lipi la kuweza kuzungumza na kwa wale ambao wanasema kwamba Marioo bwana labda huenda sio mzima, una lipi la kuweza kuambia? Basi lolote lile, comment hapo chini, mambo yakae poa kabisa. Na hii ni King Po TV, the best quality.